Tumemwalika hapa Angetile Hoseah, yeye aliwahi kuwa katibu mkuu wa TFF. Angetile, karibu sana.
Asante sana.
Unautazama vipi uwekezaji huu mkubwa sana katika soka, tunaweza kuita uwekezaji wa aina yake, sio katika soka ya Tanzania lakini katika Afrika pia?
Yeah. Kwa kweli ni massive, ni mkubwa sana ukilinganisha toka tulipoanza. Bahati nzuri mimi ndio nilikuwepo wakati Azam wanaingia kwa mara ya kwanza. Wakati ule klabu zilikuwa zinapata milioni 100 tu. Mpaka ukifika leo, yani ni mabadiliko makubwa sana, ni mageuzi makubwa sana ambayo ni lazima tuipongeze Azam, tuwapongeze TFF na bodi ya ligi kwa kufikia hatua hii, kwa sababu sasa yale matatizo ya kifedha ya clubs ambayo yanasababisha mizengo ingie, utokee labda timu kuisaidia alafu ionee huruma timu nyingine iliyoisaidia, nadhani yatapungua sasa. Ushindani utakuwa mkubwa sana kwenye uwanja.
Unasema wewe ulipokuwa katika TFF ndo mambo haya yalianza.
Yeah. Yalianza, yes.
Unalinganishaje mikataba ya wakati ule na huu mkubwa ambao utakwenda miaka 10?
Yeah, wakati ule tulikuwa tunaiona kama Azam ina test, manake walishakuja watu wengine wakajaribu mwaka mmoja, lakini malipo yakawa na matatizo sana mpaka msimu umeisha, tulipata shida kuzifuatilia zile hela, mpaka hela nyingine tulikuwa tunalipa kutoka kwenye vyanzo vyetu. Lakini wakaja tena kampuni kubwa ya South Africa ikajaribu kuingia, lakini ikawa na yenyewe haina donge zuri. Kwa hiyo walipokuja Azam wakatoa ile ahadi ya kutoa donge lile nono, ilikuwa yani kama huamini, lakini tuliwaona wako wanajiamini na wanasema wana nia kweli. Kwa hiyo hata klabu, baadhi ya klabu zitaka zilete mizengo, tukaambia nyinyi sasa hivi hamna kitu chochote. Alafu huyu anasema atawapa, mara kwanza aliahidi milioni 70, atawapa mpaka milioni 100. Huna kitu, alafu leo unataka ulete mizengo. Kwa hiyo klabu 13 zilikubali, moja ikawa imepinga pinga, lakini baadaye ikaja kujoin. Kwa hiyo hii ni kubwa sana na imezingatia vitu vingi. Ukiangalia vipengele pale vilivyopo bonasi, ukiangalia bonasi kutoka mshindi wa kwanza mpaka wa 10, huku chini inaongezeka, ina double. Kama mtu alikuwa anapata milioni 25, msimu ule mwingine atapata milioni 50 na aliyepata milioni 30 atapata mpaka milioni 70. Kwa hiyo umezingatia uwezo wa klabu, kama ni klabu ndogo, kama ni klabu kubwa, unapata kulingana na tuseme iko proportional.
Angetile, mkataba huu ni wa muda mrefu, miaka 10 ni mingi.
Yeah.
Kwa kuangalia thamani ya mkataba kwa sasa, unadhani katika kipindi hiki tunachokwenda mpaka kufikia miaka 10, kuna haja ya kupitia upya kadri miaka inavyokwenda?
Mimi ninavyojua, kwa kawaida mikataba inakuwa na vipengele ambavyo vinazungumzia kureview mkataba labda baada ya miaka 3, baada ya miaka 4, baada ya miaka 5, na unaona pale kwamba baada ya misimu mitatu nani itaongezeka. Lakini pia unazingatia inflation, inazingatia matatizo ya kiuchumi na nini. Kwa mfano ligi ya Uingereza, mkataba mpya wa kuanzia 2022 umepungua kwa asilimia 10, lakini kutokana na maendeleo ya teknoloji, watu wengine wanaonyesha mechi kwenye kompyuta, kwenye internet, kwenye nini. Kwa hiyo kumetokea shake up kidogo ikapungua kwa asilimia 10, lakini sisi bado tuko na teknoloji ile bado iko mbali, bado tunatazamia sana TV. Kwa hiyo kuna vitu factors nyingi ambazo wanaziconsider ambazo zitakuwa zikiangalia kila baada ya muda fulani ili kufanya mkataba uwe relevant kwa wakati ule.
Kwa hili tulilolishuhudia leo, ni kwa kiasi gani soka ya Tanzania itaimarika zaidi tukizingatia kwamba kwa mkataba huu vilabu vitanufaika kwa kupata asilimia 67 ya fedha hizi zitakwenda moja kwa moja katika vilabu, lakini tuangalie soka ya Tanzania itaimarika namna gani?
Yani, kama nilivyokuwa nasikiliza, mbali asilimia karibia zaidi ya asilimia 60 zitaenda kwa klabu na hizi nyingine zitaenda kwenye bodi ya ligi na nyingine zitaenda TFF. Zikienda TFF maana yake kwenye development programs, kwa maana ya wanawake, vijana, watoto watazitumia huko, lakini watazitumia kwenye administration, watazitumia kwenye mafunzo ya walimu, mafunzo ya waamuzi, mafunzo ya nini. Kwa hiyo kuna aspect nyingi za maendeleo kwenye huu mkataba. Kwa hiyo tunategemea viwango vya waamuzi ambao ndio key katika football Viwango vya waamuzi vitazingatiwa na pesa ambayo imetengwa kwa ajili hiyo itatumika kuboresha ili mwamuzi apatikane, ili mshindi apatikane kwa uwezo wake uwanjani na si kwa makosa ya waamuzi.
Hii itaimarisha pia uamuzi uwanjani usiwe na malalamiko, kwa sababu watu wengi walikuwa wanapiga piga kelele, waamuzi wanaharibu, sijui wanapendelea nini, lakini sasa hivi tunasikia hata waamuzi watakuwa na mshiko mzuri tu.
Ya, lakini toka introduction ya live broadcasting ya mechi za ligi kumekuwa na improvement kidogo ya uamuzi kwa sababu kila mtu anaona na matukio yanarudiwa. Na pengine problem ilikuwa ni vifaa kwamba ni vichache, marudio yale yalikuwa hayaonyeshwi vizuri sana kusema kwamba hapa kweli mpira ulikamatwa au ulifanya nini. Lakini nimesikia katika hii contract mpya Azam imeahidi kuongeza vifaa ili kuongeza ubora wa urushaji wa matangazo. That means waamuzi wataangaliwa tena kwa karibu zaidi. Na hivyo itakuwa ni vigumu sana kwao kuchukua hela kwenda kuipendelea timu fulani kwa sababu of course ni tuhuma, lakini ishatokea watu wengine wakakiri kabisa kwamba kweli walichukua, lakini haya maamuzi ambayo yanakuwa na wasiwasi yatapungua kwa kadri yatakavyokuwa yanaonyeshwa marudio yake.
Ni tuhuma tu, lakini hizo. Tukushukuru sana Angetile. Asante sana.
Nashukuru sana.